Aingie madarakani, nilikuwa na shida ya kuchanga maendeleo. Anaitwa kwamba mpenda maendeleo, mbunge wa watu, ni wa watu hawa wote, jina lake. Hata bungeni huko wasikie kuna mbunge wa watu, mpenda maendeleo, ERICK SHIGONGO. Mnasikia wana Bulyaheke. Nilikuwa na shida ya michango ya shule ya Mandela, ameijenga kwa kiwango. Akawa nikasikia tena ilikuwepo na tatizo Bulyaheke, gari yake ikafika. Maiti kama una shida Bugando, Sengerema, gari unaweka mafuta inakuja. Huyo ni ERICK SHIGONGO. Nani kama Eric? Nampenda. Yaani hata kama napigwa na bunduki sasa hivi nasema. Wapinzani wote wamesema mkiinua mwingine tunapigwa chini, lakini kama Eric tunashinda na sisi tunampa kura. Mnasikia?
Sio wabunge wote wanaofanya hivi. Nimeshafanya kazi na wabunge wengi sana, lakini ni mara chache sana wananchi kumuona mbunge kwa muda mfupi hivi anakuja kwa wananchi na kusikiliza kero zao. Kwa maana nyingine ni ukweli kwamba mbunge huyu anawajibika ipasavyo kwa wananchi na kwa kazi ambayo mlimchagua nayo. Mbunge oye!
Sio mara yako ya kwanza kuja hapa Mbugani. Leo tumekubadilishia uwanja, tumekuleta uwanja wa mataifa ambao sasa ni wa Mbugani, ambako burudani zilipo hapa, michezo yote maendeka iko hapa. Tumeona tukukupeleka pale tutakuwa tumekuficha kwenye miti. Leo umekuja hadharani watu wakuone. Wengi wanauliza mbunge anafananaje, wengine wanasema ana ndevu nene. Leo wataziona ndevu nene. Si mwa mnauliza kwamba ana ndevu nene na wengine mjamuona. Sasa leo nimeleta dume la Buchosa nije niongee na nyinyi niwape maneno ya Buchosa ndani ya miaka 4. Wengi wanasema mheshimiwa mbunge hatujamuona hajafanya kitu. Mheshimiwa mbunge, kabla hujasema mimi nasema yangu machache uliyoyasema au uliyoyafanya katika kata yake ndani ya miaka 4. Niseme nisiseme? Au nikuachie wengi useme bwana? Haya, asante. Kwa ruhusa yako mheshimiwa mbunge, nasema Mheshimiwa mbunge pamoja na wananchi, inawezekana wananchi hawa waelewi kazi unayoifanya. Kazi ulizozifanya ndani ya miaka 4 katika jimbo la Buchosa ni kazi kubwa sana. Lakini sasa mheshimiwa mbunge, mimi siwezi kuongelea ya Buchosa. Mimi kazi yangu ninaongelea kata ya Bulyaheke na vijiji vyangu. Bila kudanganya, 2010 nimeingia na mwenzangu 15 nipo, tunasema tunaleta, ikawa kama hii story. Lakini story hiyo kwa kituo cha afya kata ya Bulyaheke kimefanyaje? Kimefutika. Na bahati nzuri umeniletea zaidi ya milioni mia ngapi? 800 katika kituo kile. Hongera sana, Mungu akubariki. Na sisi tunasema wana Bulyaheke tuko pamoja na wewe, tunakuunga mkono. Hebu niwaulize wananchi wa Mbugani hapa au wa Bulyaheke, eti tunamuunga mkono Shigongo tumuungi? Tunaunga tuungi?
Tiboja
Oyo.